Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Asubuhi ya leo
And this morning,
nataka tujifundishe jambo
we are going to learn something
ambapo nimejifundisha hii wiki.
that I have learned this week.
Kama bado unaishi,
If you are still alive,
bado neema iko.
the grace is still there.
Haleluya.
Amen.
Kama bado unaishi,
If you are still living,
usikose tumaini.
you should not lose hope.
Haleluya.
Amen.
Kwa mfano, unaweza ona umetenda mambo mengi mbaya sana.
For example, maybe you can see you have done very bad things.
Unaona kwamba hii kitu hata hakuna mtu anaweza nisamea.
Even you see, you say, no one can forgive me.
Hata unaogopa kumwambia Mungu akusamee kwa sababu naona ni kubwa sana.
Even you fear to tell God to forgive you because you see it a very great thing.
Haleluya.
Amen.
Lakini nakukumbusha kama bado unapumua,
I am just reminding you, as long as you are alive,
neema ya msamaha bado iko juu yako.
the grace of forgiveness, which is salvation, is available.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu.
The Bible says, after death, judgment.
Haleluya.
Amen.
Na baada ya kufa matendo yako inakufuata.
Then after death, your action must follow you.
Haleluya.
Amen.
Na baada ya kifo hakuna msamaha.
Then after death, no forgiveness.
Lakini kama bado unapumua,
But as long as you are still living,
kitu yoyote ambapo umetenda unaona ni kubwa,
anything that you have done, looking at it very terrible or dangerous,
bado kama unapumua uko na neema ya kutubu.
if you are still alive, you can repent because the grace is sufficient.
Usiogope ujifunge katika dhambi.
You should not fear and bound yourself in sin.
Wewe kuja kwa Mungu, mwambie Mungu, nimekubali mimi ni mtenda dhambi ule mubaya.
Come to Jesus and tell Jesus, I am a bad sinner, but I have come with my sins to you.
Naomba rehema zako.
I pray for your forgiveness.
Kwa sababu baada ya kifo
Because after death,
hakuna chance nyingine yoyote utapewa.
there is no chance you'll be given even to repent.
Lakini kama umepewa chance ya kuona siku ya leo,
If you have been given a chance to live even today,
bado uko na wakati wa kutubu.
you still have time for repentance.
Unaweza maybe wakati umetoka katika hii mwili,
Maybe you can come out from this body when you are judged.
wakati unahukumiwa, unaambia Mungu nipatie chance nyingine.
You tell God, you can give me a chance.
Kama ule tajiri alikuwa anaambia Lazarus,
Like the rich man who was with Lazarus,
alikuwa anaomba mandugu zake wasiende kwenye alienda.
praying for his uncles and his family not to go to where he was.
Lakini hiyo chance angepewa ya kurudi hapa duniani,
The chance, if he could have been given to return to the world,
huyu mtu na kuhakikishia angetenda mapenzi ya Mungu peke yake.
the person who was a rich man who could have done the great things of God only.
Haleluya.
Amen.
So nimekuja kukumbusha asubuhi ya leo, kama bado unapumua,
I am just reminding you this morning, as long as you are alive,
hiyo ni chance Mungu amekupatia, itumie vizuri.
it is a chance that God has given to you to utilize it.
Kwa sababu kuna watu tulienda kulala sisi wote jana,
Because there are those people we went to see yesterday.
wengi hawajaamuka.
Others, they have not waken up.
Maybe uko na wenye wamekufa na hawajatubu.
Others have died without repentance.
Sasa hivi wanahukumiwa, wanaambia Mungu awapatie another chance.
Now they are crying, weeping for a second chance, which is impossible.
Haleluya.
Amen.
Na wewe bado umepewa hii chance, unacheza tu nayo.
But you have been given this chance and you are joking with it.
Unaogelea katika dhambi.
You are just swimming in sin,
Unaona tu maisha ni kawaida tu.
looking at life as something very normal.
Unapanga mipango hata ya mwaka ujao.
Even planning for the plans of the next year.
Unasahau kwamba wale wamekufa pia walikuwa na mipango zao.
Even forgetting those who died this year, they had also their plans of next year.
Haleluya.
Amen.
Kitu unafaa upange katika maisha yako,
What you are supposed to be planning in your life,
kukaa katika njia za Mungu.
it is to live a holy life,
Kwa sababu neno la Mungu linasema
because the word of God says,
hatujui siku, hatujui saa
we don't know the day, we don't know the time,
ambapo mwana wa Mungu atarudi.
the Son of Man will come.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Unapoamka unafaa ujue hii ni chance nimepewa leo, acha nitumie vizuri.
That's why when you wake up every day, you must know you have been given a chance to live a holy life.
Maana hujui wakati wowote Mungu anaweza rudi.
Because don't any time the trumpet can sound.
Wakati wowote unaweza toka katika hii mwili.
Any time you can come out from this body.
Kuna siku nilikuwa naangalia movie,
There is a day I was watching a movie.
ilikuwa inazungumzia baada ya kifo.
Now it was talking about after death.
Kuna kijana mmoja alikuwa anahubiriwa sana na mama yake.
There was one youth who was being preached by her mother all the time.
Mama yake kila siku anamuhubiria.
Her mother preaching to him all the time.
Lakini kijana akakuwa na kikundi mbaya.
But this young boy was having a very bad company.
Unafaa utambue kwamba au marafiki zako
Even the friends you work with,
wanaweza kupoteza
they can make you to lose.
na wanaweza kuongoza katika njia mzuri.
And can also make you to lead you to a great path.
So uangalie ni marafiki gani uko nao.
You are supposed to determine the type of friend you are working with.
Haleluya.
Amen.
Wakati mmoja wakaenda walikuwa wanafanya kitendo cha wizi.
Now they said they went to do a stealing.
Wakaenda kuiba, wanaimbia jambazi mwingine.
They went to steal to another taggers.
Akawawa hapo na hapo.
And then the boy who was that youth of that mother was killed instantly.
Haleluya.
Amen.
Nikaona vile alitoka katika hiyo mwili.
Then I could see how he came up from the body.
Acha nikwambie, hata kama kwa mfano umehubiriwa kuhusu mavazi,
Even if you have been preached about the fashion of this world,
umekataa kusikia,
you have refused to obey it.
hiyo siku yako ikifika,
When that day comes,
vile vile ulikuwa umevaa hiyo siku,
the day you are dressed that day, that's the day, that's how you will go.
hivyo ndio utaenda. Haleluya.
Amen.
Niliona kijana akitoka katika mwili yake,
Now I could see the boy coming out from his body,
nikaona malaika moja
seeing one angel
na nikaona na evil spirit.
and seeing even an evil spirit.
Malaika kampeleka kila mahali popote alitenda dhambi.
Now the angel could take this evil spirit everywhere this young youth was sinning.
Haleluya.
Amen.
Akampeleka kwa mama yake.
He could take him to the mother.
Akamkuwa anamwambia, unaona vile mamako anakulilia na nikuhubiria ukakataa.
You see how your mother is crying and how she used to preach to you.
Huyo kijana anambia malaika, nirudishe tu nitabadilika.
The boy told the angel, return me to the boy so that I can repent.
Akamwambia kwamba ushachelewa.
And then the angel told the boy, it is late.
Haleluya.
Amen.
Evil spirit akakuja akamwambia, huyu ni mtu wangu.
Then the evil spirit came and said, this is my person.
Na roho wa Mungu akaenda.
And then the Holy Spirit went away.
So nakwambia yule mtu unatumikia hapa duniani,
Now the person you are serving on earth here,
ila siku utatoka katika hii mwili,
when the day you come out from this body,
huyo mtu ndiye ako na uwezo juu yako.
that is the person who has the authority over you.
Kama ni mtumikia Mungu
If you serve God
katika roho na kweli,
in truth and in spirit,
utapokelewa na malaika.
then the angel will receive you.
Kama umetumikia shetani ama umeogelea katika dhambi,
If you serve the devil or continue swimming in sin,
hiyo siku utatoka katika hii mwili,
the day you come out from this body,
hivyo siku lazima kukujie.
the evil spirit will come to welcome you to its kingdom.
Haleluya.
Amen.
So asubuhi leo nikuja kukumbusha kama bado unapumua, bado neema iko.
Now I've just come to encourage you, the person who is still alive.
Bado neema ya kumsamaha iko.
The grace of forgiveness is still available.
Haleluya.
Amen.
Na kichengenge kwambia kama bado unapumua usikose tumaini.
And when you are still alive, do not lose the hope.
Maybe kuna mambo mingi umeombea.
Maybe there are many things you have prayed for.
Unaona mengi mengi umeomba lakini hajatimia.
Others have not even come to pass.
Unakuja unakosa tumaini ya kwamba itakuja kutimia.
You come and be discouraged.
Na kwambia kama bado unapumua,
I am telling you, as long as you are still alive,
usikufe moyo, Mungu atakuja kutimiza.
do not lose hope. God will come and fulfill his plans.
Na kitu kingine na ya mwisho ni ya kwamba tumia neema ya uhai vizuri.
And then the last thing is use the grace of life very perfect.
Mungu awabariki.
And may God bless you for that word.